Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunajuzana mambo ambayo yanazidi kushika hatamu kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hii ikiweza kumuhusu moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, na of course ni swala ambalo limebase katika masuala ya kimapenzi. Kumbuka kwamba right now Diamond Platnumz amekuwa akireveals kwamba anafurahia penzi lake kubwa ambalo ameweza kulipata kutoka visiwani Zanzibar, ambako huku bwana anapatikana artist huyu kutokea kipande cha Zanzibar, asili yake ikiwa huko, na si mwingine bali ni Zuchu. Na of course mapenzi yao yamezidi kuonekana kwamba yakikua siku hadi siku, na wanazidi kuendelea ku elevate na kufanya vitu vingi sana kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kutengeneza ile bond na chemistry yao kuzidi kuwa kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini jambo ambalo limekuwa very surprise kwa watu wengi bwana ni kutokana na message ambayo Diamond Platnumz aliweza kuituma baada ya kuweza kuona post ambazo Zuchu aliweza kuziposti katika kipande cha Snapchat. Na hizi alikuwa yuko location maeneo ya fukweni hivi akiweza kurelax, kuenjoy, lakini pia alikuwa na shoot challenge ya nyimbo yake ya Limpopo ambayo ipo kwenye album ya Peace and Money. So wakati anafanya hivyo bwana, kuna baadhi ya pictures ambazo aliweza kuchukua na baadhi ya videos ambazo aliweza kuchukua na akaweza kuziposti, na Diamond Platnumz bwana akaja kucomment kwenye zile post ambacho of course kitu hichi akikupendezwa nacho kwa namna moja nyingine, na kitu alichokiandika na kusomea kama ifuatavyo. Aliandika, unajiseksisha sana huku too much. Afu Zuchu akaja kucomment kwa chini na futa. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz kwa hii message ya kwamba unajiseksisha too much inaonekana kama vile imekithiri hivi na kwamba hajapendezwa nayo, kwamba inakuwaje Zuchu anavuka mipaka hivyo, anajiweka posti yani kama vile sana kiasi cha kwamba ataweza kuwavutia wanaume wengine labda kuweza kumapproach na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku penzi lao pia likaweza kujikuta linaingia dosari. So hiyo ndo mantiki ambayo Diamond Platnumz aliweza kustick nayo kwa namna moja nyingine. Na kwa upande wa Zuchu kuandika nafuta ni kwa agree, japokuwa inaonekana kama vile imekuwa katika harsh condition, yani kwa upande wake anaona kama vile hajapendezwa na kitu kama hicho. So wivu wa kimapenzi ambao upo hapa katikati ndio ambao unazidi kufanya bwana sometimes penzi lao lilizidi kulindwa na lizidi kukua, lakini sometimes liweze kurise up ugomvi ambao huwaga unatokea mara kadha wa kadha, na of course sometimes ukitokea ugomvi kama huu unasababishaga mitafaruko mikubwa sana, kwa sababu tumeona mwaka 2024 takriban mara tatu Zuchu amekuwa akiprint ujumbe katika upande wa Instagram pale akiweza kuandika kwamba amekubaliana na Diamond Platnumz kwamba kila mmoja aweze kufocus na mishe zake na aweze kuachana, yeye aweze kustick na mziki wake, kuendelea kufanya mziki. Na hii ni kutokana na nini? Wivu wa kimapenzi ambao yuko nao Zuchu kwa Diamond Platnumz, lakini pia na wivu wa kimapenzi ambao yuko nao Diamond Platnumz kwa Zuchu, kama hivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kureveals kwa kuandika ujumbe huu ambao unaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye hajapendezwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu, kwa kuwa kama vile anajirahisisha sana kiasi cha kwamba atawavutia wanaume kutaka kumapproach kwa the sense ambayo inakuwa ni kubwa sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.